Kongamano linaloendelea la Chama cha Kiswahili Afrika Mashariki limesisitiza umuhimu wa lugha hii kutumika kuboresha uwezo wa kimapato kwa wanaokitumia kote ulimwenguni. Mwanahabari wetu Nick Nabangi yuko Dodoma nchini Tanzania anakohudhuria kongamano la Kiswahili.
CHAKAMA kinavyojulikana chama hiki cha Kiswahili Afrika Mashariki kimewaleta pamoja wananchi wa mataifa ya Afrika Mashariki katika Chuo Kikuu cha Dodoma nchini Tanzania. Mada kuu ya mwaka huu ikiwa lugha ya Kiswahili kwa maendeleo barani Afrika. Daktari Shadidu Ndosa ni mwenyekiti wa CHAKAMA na anasisitiza ilivyo muhimu kwa mataifa ya Afrika Mashariki hasa Kenya, Uganda na Tanzania yanayotarajiwa kuandaa michuano ya AFCON kutumia fursa hii kukieneza Kiswahili.
Usisahau lugha ya Kiswahili katika michuano ya AFCON ya mwaka 2027. Tunafurahi kuona nchi zetu tatu za Tanzania, Kenya na Uganda zimepata fursa kubwa ya kuandaa kwa pamoja mashindano haya makubwa ya bara la Afrika. Tunafurahi zaidi kuona hata andiko letu la kuomba kuandaa AFCON ya mwaka 2027 lilikuwa jina ya Pamoja Beat. Ni kusema kuwa lugha ya Kiswahili haikuachwa nyuma toka jambo lilipoanza.
Hili liliungwa mkono na mgeni rasmi Mheshimiwa Cosato Chumi ambaye ni naibu waziri katika Wizara ya Mambo ya Kigeni na Ushirikiano wa Afrika Mashariki nchini Tanzania.
Kuna ladha yake na kusema pasipo kusoma pia kuna ladha yake. Kwa hiyo niwape kwanza ladha yale nilionayo pasipo kusoma na nitawapa kwa kusoma pia. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema katibu katika risala yake kwamba mwaliko huu ni wa kimkakati. Sasa unakataaje mwaliko wa kimkakati?
Kwenye kongamano hili la kimataifa la Kiswahili, kila mmoja amehimizwa kukikumbatia Kiswahili ili ikiwe chanzo cha mapato, ajira na kukuza uchumi.
Kutokana na maendeleo na mwelekeo mpya wa Kiswahili, tunaomba sana haya ambayo tunayawasilisha na tunachapisha, matokeo ya tafiti zetu yawe yanachukuliwa hasa mpaka katika vikao vya Afrika Mashariki.
Baada ya kuasisiwa mwaka 2002, miaka 22 baadaye, CHAKAMA, chama cha Kiswahili Afrika Mashariki, kinaandaa kongamano lake mwaka huu 2024 katika Chuo Kikuu cha Dodoma, UDOM wanavyoita hapa, na mataifa mbalimbali yamewakilishwa, wana kongamano mbalimbali kutoka si Tanzania tu wenyeji, lakini pia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Zanzibar wamewakilisha hapa, lengo kuu likiwa kujadili mustakabali wa Kiswahili. Je, kina nafasi gani Kiswahili katika kukuza uchumi? Si kwamba kitumike tu katika mazungumzo. Nikiwa Chuo Kikuu cha Dodoma nchini Tanzania, nikiripotia West TV, naitwa Nick Nabangi.